Wamba bwao na kwenyangia nthi
Ladies and gentlemen, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. You can rent a Kikuyu but you cannot buy a Kikuyu. Huo ndio msemo ambao nimeweza kuambiwa. Inasema nini? Rais Ruto siku ya Jumapili tarehe 5 Oktoba mwaka 2025 alikuwa katika kaunti ya Meru. Alikuwa katika kaunti ya Meru wakiandamana naye mtu ambaye anaitwa Kithure Kindiki pamoja na some MCAs and some MPs including the senator. Baada ya Rais Ruto kuondoka katika kaunti ya Meru, mahala ambapo alikuwa anashiriki kanisa, na nilimuona akidonate 10 million kwa kanisa, MCA wa Abogeta West aliweza kuwaongoza wananchi kuimba one term against President Ruto. Inaonekana kwamba President Ruto, acha niweze ku adjust hichi kitu pole pole. Inaonekana kwamba President Ruto ameamua katika tactic zake za kitambo kutumia makanisa, kuhonga makanisa, kwa sababu alienda Meru akatoa 10 million kwa kanisa, alafu tena akapanda gari kaenda Nairobi. Sasa MCA wa Abogeta West mwenye anaitwa Kiogora DMK akawaongoza wananchi kwa kuweza kuimba one term. So iwapo ningekuwa mimi ndio mshauri wake Rais Ruto, ningemwambia kwamba Mount Kenya imeenda na imeenda kabisa. Imeenda na imeenda kabisa, hawawezi wakarudi nyuma. Ndugu zetu na dada zetu kutoka upande wa Mountain wakiamua wameamua na hawarudi nyuma. Sijui kama washauri wa Rais Ruto wanamwambia hilo ama ni kupuuza na puuza. Huyu hapa MCA wa Abogeta West akiongoza wananchi kuimba one term saa chache baada ya Rais Ruto kuondoka katika kaunti ya Meru.
na wamba bwao na kwenyangia nthi na mbeca kura mashinani Ruto na thirikari yawe waende nyumbani.
Rais Ruto anatumika pesa nyingi sana kuhonga ground, kuhonga makanisa, angalau yaweze kumuundia ground, jinsi ambavyo waliweza kumuundia ground 2022, lakini ground inakataa kuundika. Kumbuka kwamba inaonekana kwamba mtu ambaye anaitwa Kithure Kindiki ameona kwamba amepoteza Mount Kenya West, so akaona ni vizuri aweze kumuita Rais Ruto upande wa Mount Kenya East ambayo inajumulisha kaunti kama vile Meru, kaunti kama vile Embu, kaunti kama vile Tharaka Nithi. Lakini unaona Meru saa chache tu baada ya Rais Ruto kuondoka pale walianza kuimba one term. Embu nayo automatically it is one term. This is a litmus test for Kithure Kindiki. Yaani wanaondoka tu kwa ground hivi, wananchi ambao walikuwa wamehongwa wanageukia na kuanza kuimba one term. Ingekuwa ni vizuri kabisa hizi hela ambazo Rais Ruto anazidi kuhongana ili aundiwe ground, aziweke kwenye mambo ambayo yanaweza akasaidia wananchi. 2022 alitumia makanisa. Of course, anaweza kufanikiwa kurejesha makanisa upande wake, lakini hawezi akafanikiwa kurejesha wananchi upande wake. Kwa nini? Mbona hawezi akarejesha wananchi upande wake? Na mbona saa chache tu baada ya Rais Ruto kuondoka upande wa Meru, huyu MCA wa Abogeta West mwenye anaitwa Kiogora DMK aliweza kuongoza wananchi kuimba one term. Unajua one term hiyo ni kumaanisha kwamba uongozi ambao uko mamlakani, tukianzia rais na utawala wake, hawataweza kupewa muhula mwingine wa uongozi. Hiyo ndio maana ya one term. They will not be re-elected. Hiyo ndio maana ya one term. Katika kanda hii naomba niweze kukufafanulia na kukuchanganulia, nikueleze kwa undani sababu ambayo inachochea wananchi pamoja na hata viongozi kuanza kumuhasi Rais William Ruto na kuanza kuimba one term. Acha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, endapo unanipata kwa mara ya kwanza, chukua tu hatua yako uweze kujiandikisha kama mwanafamilia wa kituo cha Kenyan Media. Kujiandikisha kama mwanafamilia ni kupiga subscription, kubonyeza kengele, alafu uweze kushare content hii kuelekea kwa grupu 1, 2, 3. Asante sana, karibu. Number 1, huyu MCA wa Abogeta West Bwana Kiogora analalamika kwamba President Ruto ameweza kuua ugatuzi. Pesa ziachiliwi kutoka kwa national government ziende kwenye county government. Hiyo ndio sababu ambayo imeweza kufanya yeye kuweza kuimba one term. Number 2. Number 2, unfulfilled campaign promises. Kuna ahadi nyingi sana ambazo Rais Ruto aliweza kuahidi wananchi kipindi cha kampeni. Hizo ahadi mpaka sasa hivi tunavyoongea hajaweza kutimiza. Kuwapea wananchi kazi, kuwapea wananchi kazi haswa vijana wa Gen Z. Nielewa mpenzi mtazamaji, ameweza kuongeza ushuru na alisema kwamba kipindi cha kampeni hataweza kuongeza ushuru endapo wataweza kumpea serikali. Vile vile hatua ya Rais William Ruto kutomaliza ufisadi imeweza kufanya wananchi na hata viongozi waanza kumuhasi. Hizo ndizo sababu. Sababu ya tatu, kuondolewa kwake Rigathi Gachagua mamlakani. Bado wananchi hawajaweza kupona. Kumbuka kwamba kipindi cha kampeni ambazo ziliweza kufanya William Ruto akachaguliwa, Gachagua ndiye alikuwa mstari wa mbele kumpigia William Ruto kampeni. Lakini saa chache baadaye, baada ya kuweza kuchukua uongozi 2024, wakamng'atua mamlakani. Kile kitendo kiliweza kuwakasirisha mno. Usaliti. Aliweza kuwasaliti na akamuondoa mtu ambaye aliweza kumsaidia, mtu ambaye walikuwa naye kwenye debe, kutoka mamlakani. Hiyo haijaweza kusaulika upande wa mlima, na sioni kama itasaulika, kwa sababu kitu ambacho mlima wanachukia ni usaliti, betrayal. Sijui kama unanielewa mpenzi mtazamaji, betrayal, usaliti. Na penye Rais Ruto aliweza kujikosea kipindi cha kampeni, aliwaambia wananchi Kenya mzima including Mount Kenya kwamba endapo atafanikiwa kuchukua uongozi hataweza kufanya handshake na kiongozi yeyote. Alikuwa anamlaumu Uhuru Kenyatta kwa kuweza kufanya handshake ambayo iliweza kusimamisha maendeleo ya wananchi. Handshake ambayo iliweza kufanya maendeleo kutowafikia wananchi.
Yeye katika muhula wake wa kwanza ameweza kufanya handshake. Sasa watu wa mlima wanajiuliza hivi, tuliambiwa kwamba handshake ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kufanya na Raila Odinga ilikuwa mbaya. Hii yake ambayo ameweza kufanya na Raila Odinga ni nzuri. Huu ni usaliti ambao bado unawasumbua wana Mlima Kenya. And that is the reason as to why one term movement is gaining momentum in Mount Kenya. Ningekuwa mshauri wake Rais Ruto, ningemwambia kwamba mlima imeenda kabisa, aache kupoteza wakati. Mlima imeenda completely. Sijui wazo lako ni lipi? Iachie wazo lako hapo chini. Je, kulingana na wewe, President Ruto anaweza kamanage kweli kupata hata kura milioni 1 kutoka mlima? Naomba uweze kuliacha wazo lako hapo kwenye kitengo cha comment section. Narejea na mengi tena zaidi. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Mwenyezi Mungu awabariki.